Bado ni kubwa mno. Kwa hiyo waendelee tu kupambana na sisi wenyewe bado tukizungumza ile in a serious mode ni kwamba bado vita ndio kwanza ngumu. Kuna timu bado hazijacheza hata mechi moja za raundi ya kwanza. Sisi tumecheza mechi moja hii leo, tumepata ushindi wa bao 3, na kuna wengine huko na wenyewe wamefunga bao 3 hii leo. Kwa hiyo ligi bado mbichi kweli, yani ni kama haijaanza tu, yani kama ni kuchinja mbuzi ndio kwanza umesema bismillah, bado haujachukucha hata kile kisu.
Kwa hivyo ambao umeshuhudia boli ilivyotembea katika uwanja wa KMC Complex, nadhani tayari ni kwamba uwanja mmeshaupatia ama mmeshawakubali.
Ya uwanja ni mzuri kama ambavyo tumesema, ni uwanja ambao uko center, upo katikati ya mji, panafikika kwa urahisi. Ni uwanja pekee ambao mechi ukimaliza una uhakika kama sio mtu wa makando kando, mpaka saa 2, saa 2:30, saa 1 umeshafika nyumbani kwako, tofauti na ukicheza sehemu nyingine. Kwa ni uwanja ambao unavutia watu kuja, na umeona wana Simba wameitika kwa wingi leo, na bado tiketi zikaisha na watu wakaendelea kuhitaji kuja. Kwa hiyo yote kwa yote tu ni kwamba uwanja huu ni mzuri kwa maana ni uwanja rafiki, na uwanja huu kwa maana eneo la kuchezea linaruhusu timu kucheza mpira. Kwa hiyo ni chaguo sahihi mno Simba Sports Club kutumia uwanja huu wa manispaa ya Kinondoni.
Dozi itaendelea mechi zinazokuja,
Ya mechi inayofuata ni tarehe 28 dhidi ya Fountain Gate, na yenyewe tunakwenda kujiandaa. Tuna takriban siku 10 hapa ya kujiandaa vizuri na mchezo huu. Kwa hiyo tuna muda hapa wa kurekebisha makosa yetu. Mechi ya leo pamoja na kushinda, lakini kuna makosa mengi ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo lazima siku 10 hizi mwalimu aende akazitumie vizuri, akafanye masahihisho, akarekebishe makosa. Mechi inayokuja tuje hapa tucheze mpira mzuri zaidi. Asante. Ligi ndo kwanza bado mbichi, nafasi ya kila mmoja kutimiza malengo yake bado ni kubwa mno. Kwa hiyo waendelee tu kupambana na sisi wenyewe bado tukizungumza ile in a serious mode ni kwamba bado vita ndo kwanza ngumu. Kuna timu bado hazijacheza hata mechi moja za raundi ya kwanza. Sisi tumecheza mechi moja hii leo, tumepata ushindi wa bao 3, na kuna wengine huko na wenyewe wamefunga bao 3 hii leo. Kwa hiyo ligi bado mbichi kweli, yani ni kama haijaanza tu, yani kama ni kuchinja mbuzi ndio kwanza umesema bismillah, bado haujachukucha hata kile kisu.
Kwa hivyo ambao umeshuhudia boli ilivyotembea katika uwanja wa KMC Complex, nadhani tayari ni kwamba uwanja mmeshaupatia ama mmeshawakubali.
Ya uwanja ni mzuri kama ambavyo tumesema, ni uwanja ambao uko center, upo katikati ya mji, panafikika kwa urahisi. Ni uwanja pekee ambao mechi ukimaliza una uhakika kama sio mtu wa makando kando, mpaka saa 2, saa 2:30, saa 1 umeshafika nyumbani kwako, tofauti na ukicheza sehemu nyingine. Kwa ni uwanja ambao unavutia watu kuja, na umeona wana Simba wameitika kwa wingi leo, na bado tiketi zikaisha na watu wakaendelea kuhitaji kuja. Kwa hiyo yote kwa yote tu ni kwamba uwanja huu ni mzuri kwa maana ni uwanja rafiki, na uwanja huu kwa maana eneo la kuchezea linaruhusu timu kucheza mpira. Kwa hiyo ni chaguo sahihi mno Simba Sports Club kutumia uwanja huu wa manispaa ya Kinondoni.
Dozi itaendelea mechi zinazokuja.
Ya mechi inayofuata ni tarehe 28 dhidi ya Fountain Gate, na yenyewe tunakwenda kujiandaa. Tuna takriban siku 10 hapa ya kujiandaa vizuri na mchezo huu. Kwa hiyo tuna muda hapa wa kurekebisha makosa yetu. Mechi ya leo pamoja na kushinda, lakini kuna makosa mengi ambayo tumeyafanya. Kwa hiyo lazima siku 10 hizi mwalimu aende akazitumie vizuri, akafanye masahihisho, akarekebishe makosa. Mechi inayokuja tuje hapa tucheze mpira mzuri zaidi. Asante.
Timu imecheza vizuri na tunaanza kuona ile connection ya timu Kwamba kadri inavyokwenda ile chemistry inaanza kuingia, muda si mrefu tuna hakika Simba itakuwa ile Simba tunayohitaji.
Ndio. Ndio.
Lakini kiuzuri tumeona, unaona build up inapoanzia huku chini na inavyokwenda hadi mbele, unaona kwamba kuna jambo la msingi ambalo tunaenda kulipata huko mbele.
Ndio.
Na kama unavyojua Simba tunatengeneza timu, hii ni timu mpya, hivyo baada ya muda kadhaa utakuja kuona bonge la timu inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, na uhakika watu watakuwa nakula 5 4 3.
Ndio.
Simba timu kubwa.
Simba timu kubwa. Kipindi cha kwanza mliondoka mapumziko mkiwa na bao moja. Kipindi cha pili?
Kama unavyoelewa, unavyocheza na timu kama Tabora United yenye wachezaji wa kimataifa kutoka Nigeria, kutoka Cameroon, inabidi ujaribu kuwasoma. Na makocha wakubwa kama kocha Fadlu kutoka South Africa mara nyingi ana kawaida ya kujaribu kuangalia mpinzani wake anachezaje.
Ndio.
Lakini mimi na uhakika baada ya kipindi cha pili aliingia na mfumo na ule alivyoingia kina Okejepha, ukaona kwamba akawa anapeleka timu, akawa amemweka hata Kibu Dennis mzee wa kupress, na kama ulivyoona alivyokuwa anawakimbiza, basi akaweza kuwafungua wale Tabora United, na hatimaye tumepata magoli mawili na pointi 3 ambazo ni pointi muhimu hasa katika tunapoanza ligi.
Ndio.
Mwanzo mzuri ndio unaonyesha mwisho mzuri.
Ndio. Awesu Awesu
Yesu ni fundi, ni mmoja wa mafundi wachache Tanzania. Bahati mbaya anazaliwa kwenye ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan, lakini Awesu Awesu huyu ana vitu, ukimwangalia ana vitu vya hatari sana, na akizoea, kwa sababu ameingia timu kubwa tu, mashabiki wakampa support hali ya juu.
Ndio. Ndio.
Awesu Awesu walai nakwambia, toto football ya Awesu Awesu nina uhakika atatufanyia mambo makubwa inshallah.
Ndio. Inshallah mwalimu Fadlu Davids, namna ambavyo amefundisha timu unalizika nayo.
Mimi sina mashaka ya Fadlu. Ogopa kocha anayeinua Raja Casablanca kaja hapa. Timu kubwa kama Raja Casablanca ndio level ya Simba. Sasa kuja hapa ana mashaka. Na unajua watu wa South Africa mara nyingi wanapenda kufundisha ule mpira wa inaitwa sexy football ya kufurahisha mpaka watu wa sex.
Sexy. Sexy. Sexy football.
Football ambayo inakufurahisha, inakufanya uvutiwe na kila kitu.
Simba hii ya moto.
Kama kawaida mnyama ni mnyama, huwezi kumlinganisha na timu ndogo.
Ndio. Striker umemuona?
Mkwara bonge la striker. Watu ambao hawajui mtu kama Mkwara ni mtu wa kupress. Kama nakukumbusha kidogo, kama namkumbuka mtu anaitwa Mugaru. Chris Kope Mushimba Mugaru ndio type ya Mkwara.
Ndio. Simba ya moto kweli kweli.
Kama kawaida.
Ubaya ubwela.
Kama kawaida unaona.
Mahaba.
Mahabati na mawada.
Wela imeanza kufanya kazi kuanzia leo.
Ndo tayari biashara ishaanza hiyo. Na ndo dalili za ubingwa. Ukishaanza na pointi 3 na magoli 3 ni dalili za ubingwa. Magoli 3 na pointi 3 ni dalili za ubingwa. Ndio ubingwa unaanzaga hivi hivi. Ubingwa ukianza uanzage sijui na nini. Ubingwa unaanzaga na pointi 3, magoli 3, ndio tayari taa ishawaka nyekundu ya njano.
Ndio. Taa ya njano imeshawaka ndani ya Simba.
Ya.
Mnaashiria mwendo mdundo.
Sasa hivi kila atakaye kuja sasa hivi tutamfunga kutokana na aina ya kikosi tulicho nacho. Waliocheza kipindi cha kwanza na waliocheza kipindi cha pili tumeona tofauti kubwa. Waliocheza kipindi cha pili tumeonyesha kwamba wanaonekana kabisa wana kitu kipi ambacho wamekuja ndani ya Simba. Mbona kama alivyoingia Mashaka mimi sikumtegemea. Hata huyu beki aliyeingia Hamza. Hamza anikumbusha kipindi cha Victor Costa Nyumba, ndio amenikumbusha uchezaji wake ni ule ule. Hatumii nguvu kubwa ila anatumia akili nyingi sana.
Ndio.
Ya.
Mwalimu Fadlu Davids unamwambiaje?
Yeye kwanza ni mwanzo mzuri kwake. Ni mwanzo mzuri na yeye kafurahi, kaanza na ushindi, ni mwanzo mzuri kwake.
Ndio. Aziz Ki alikuja kutazama boli hapa.
Lazima angalie, si chama kubwa. Lazima aje angalie kitu kikubwa kinachoandika. Yeye mwenyewe kaondoka na swali hapo najibu. Ya. Kaondoka na.
Mchungaji.
Sio yeye, wamekuja wengi na kwenye TV wameangalia. Ya.
Kaondoka na nini leo?
Kaondoka na jibu kwamba ni timu bora hii sasa hivi. Ile nilikuwa naambia Spain mpya ndio hiyo hapo umeiona. Vijana wadogo wadogo za mpira wa kasi wapo fupi fupi. Hapo bado muunganiko bado. Timu ikija kuunganika itakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo tuwape muda na wakati watafanya vizuri zaidi siku za.
Ndio. Mtani wako siku ya jana ulimuona?
Yanga Afrika niliwaona, Yanga wana timu nzuri.
Ndio.
Yanga wana timu nzuri na kwenye klabu bingwa watafanya vizuri. Maana wamesajili vizuri, wana utulivu, timu imekaa muda mrefu, wana mwalimu bora, wachezaji wazuri, watafanya vizuri kwenye klabu bingwa Afrika.
Ndio.
Yeah.
Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Yeye kama kawaida yake, alivyokuwa Simba ndio vitu ambavyo anafanya, alivyoenda Yanga ndio vitu ambavyo anafanya. Kwa hiyo hakuna jipya kwa Chama.
Ndio.
Chama yule yule kwa Simba ndio alifanya vitu kule kule. Alitoa assist, mtu akafunga na yeye mwenyewe akafunga. Ndio mpira ulivyo. Kwa kaenda upande wa pili na sisi tuna watoto wapya wamekuja, ndio maisha yanaendelea na sisi tunashinda na watashinda kwa mpango wao.
Ndio.
Yeah.
Tunaweza kusema ni mwanzo mzuri katika timu zetu za Tanzania katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika.
Ni mwanzo mzuri kwa Sababu hii ni moja ya part ya Yanga kuwepo kwenye timu yetu, kwenye taifa letu.
Mm.
Yes, ndio bingwa mtetezi. Kwa hiyo kushinda kwa goli zile zimemsaidia yeye mwenyewe. Ila watu wa Simba sisi tusaidie, tunawasaidia watu wa Yanga wao wenyewe.
Ndio.
Sisi tusaidie lolote. Yeah.
Jumapili Yanga anaenda kucheza sasa mchezo wake wa marejeano. Nampa karata yako.
Si wanachezea tena hapo hapo Chamazi. Yule sasa labda atapunguza goli au zitaongezeka. Kwa hiyo hakuna jipya. Kwa timu ile hamna jipya ambalo litatokea.
Hakuna jipya.
Hakuna jipya litakalotokea. Sasa unaweza na mtu ambaye tayari ashajichokea. Yule ashajichokea wala sio size yake. Kwa hiyo yule kafungwa goli ngapi jana?
Unaona hawana.
Si 3 si 4. Kwa hiyo kesho kwanza kafungwa hata goli 5. Kwa hiyo kwa Yanga Afrika hamna jipya. Mimi sitaki hata kuisimulia Yanga Afrika kwa sababu hakuna jipya itakalokuja, mimi nikalielewa kwa kipindi hiki ya.
Hakuna jipya.
Hakuna jipya itakalokuja kama.
Ukiambiwa uondoke na man of the match kwa siku hii ya leo, unaondoka na nani mchungaji?
Yule yule Fondo.
Shefondo Malone amekuvutia sana.
Ya, kama kawaida. Ya, ndio kafanya kazi kubwa sana ndani ya Simba. Na sio mara ya kwanza, siku zote. Na hisi ndio wewe ndio man of the match siku ya leo. Sijajua lakini nahisi ndio wewe.
Kipindi cha kwanza tunaweza kusema kilianza slow.
Ndio wachezaji tunajua tena uelewano wa wachezaji. Bado kujuana na muunganiko wa timu. Kwa kipindi cha pili wamekuja na mambo mapya, wametupa kitu kipya. Mimi nimefurahi zaidi yule Hamza. Amenikumbusha zamani sana. Mimi si mzee. Amenikumbusha kipindi cha nani? Victor Costa Nyumba. Anacheza anatumia akili nyingi.
Chamuka Rabu siku hii ya leo hatukumuona.
Tutamuona siku nyingine kwa sababu ligi bado ni ndefu. Ligi ni marathon, kwa hiyo safari bado ni ndefu sana. Yeah.
Shukrani sana mchungaji.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Yeah.
Ya kambani. Leo hii nayo imeshindikana.
Muda wake bado hujafika. Kila mtu, kila kitu kina muda wake. Kila kitu kinahitaji wakati na subira. Subira yake akiendelea kusubiri itafika na atafanya vizuri ndani ya Simba. Kwa hiyo hao leo watangulia kupata magoli. Tunashukuru Mungu ametupa magoli ya pointi 3 na hata hao wengine wanao watafanya vizuri siku zinazozidi kwenda.
Ndio. Ndio. Awesu Awesu mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, kulikuwa kuna mambo mengi lakini hatimaye amewapatia tunaweza kusema alama zote tatu muhimu, goli la ushindi.
Ndio kile kitu ambacho tunasema siku zote. Kile kitu tulikuwa tunasema siku zote kwamba Awesu tulikuwa tunamlilia, tulikuwa tuna maana kwamba Awesu ana kitu cha ziada. Umeona ameingia ameonyesha kitu mbaya zaidi, katufungia na goli la 3. Kwa hiyo tumefurahi zaidi, timu yetu imecheza vizuri. Bado timu inahitaji.
Ndio.
Nimekuja mimi mwenyewe na nimezunguka uwanja mara 7. Nilikuwa na maana yangu.
Ndio.
Tumeanza ligi tushaanza ndio hivyo ushaona.
Ndio.
Hizo ndio mienendo ya kwenda kuchukua ubingwa.
Ndio.
Mchezaji mmoja mmoja umeona uwezo wake. Ligi ndio inaamua kwamba mchezaji wa design gani ama mchezaji huyu tutakuwa naye au tutakuwa naye.
Ndio.
Ligi hii imeshaonyesha kwamba kuna wachezaji ambao tutakuwa nao mpaka mwisho. Mchezo ulikuwa mzuri, tumefurahi, wana Simba wamefurahi, tumepata pointi 3 na magoli 3. Tunamshukuru Mungu tulilopata.
Kitu gani kimekuvutia zaidi katika mchezo huu wa leo? Dakika 90, mabao matatu.
Aina ya wachezaji wa Simba Sports Club.
Mike weka huku Irene ka huku.
Wachezaji wa Simba Sports Club wa safari hii ni tofauti waliopita. Safari hii ni mpira ambao zinapigwa vile vile nilivyokuwa nawaambieni. Pasi fupi fupi, mpira unachezwa kwa kasi kama ulivyoona unaiona Spain ndio Simba umeiona leo. Kuna mtu kama Mashaka ametupa kitu kipya.
Ndio.
Kuna mtu mwingine Okejepha nimemwona kuna kitu kipya bado anacho, anasema hajachanganya. Barua nimemwona na kitu kipya. Haya, ukimwangalia huyu beki Hamza, kuna kitu kipya ametupa. Hamza amekuta kitu kipya ambacho sisi hatukutegemea kukipata.
Ndio.
Hamza sikumtegemea, akatulia. Nimemkumbuka Victor Costa. Victor Costa yule zamani ndio nimemkumbuka safari hii. Kwa hiyo mimi nimefurahi zaidi kitu kilichofanyika ndani ya Simba Sports Club.